Kituo cha michezo cha Chief Football Center chenye makazi yake mtaa wa Unyankindi, kata Mitunduruni, manispaa ya Singida mkoani Singida kinaendelea kuwanoa vijana zaidi ya 40 katika mchezo wa kandanda. Vijana hao ambao wengi wao ni wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari mkoani Singida wameeleza kuwa kupitia kituo hicho wameanza kuona mwanga wa ndoto zao ikiwemo kucheza soka la kulipwa ndani na nje ya nchi.
Nasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Muhanga na miaka 15. Ni team captain wa timu ya Chief Sports Center. Mafanikio niliyopata katika timu, tumeweza kushiriki katika trial iliyoandaliwa na TFF. Pia tumeweza kushiriki Wisdom Tournament iliyofanyika Dodoma. Tumeweza kufika fainali na tumeweza kuchukua kombe na tumerudi na medali. Natamani siku moja nje kuwa mchezaji mkubwa, naweza kusaidia familia yangu na nchi kwa ujumla.
Nina umri wa miaka 14, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Muhanga. Nafasi yangu katika uwanja ni goalkeeper, na ndoto kubwa ya kucheza mpira na kucheza nje na ndani ya ligi la Tanzania na kutumikia taifa langu kwa ujumla.
Kituo cha Chief Sports Center kimenisaidia kama kwenda kufanya majaribio kituo cha kulelea vipaji TDS Tanga, na pia kimenisaidia kwenda katika mashindano ya Wisdom International Youth katika mkoa wa Dodoma na tulikuwa mabingwa. Ratiba zangu asubuhi nikienda shule, kisha rudi nikipata chakula cha mchana nakuja mazoezini, lakini mwalimu ananielekeza kuwa na nidhamu, juhudi ili kuja kufikia malengo yetu, tuwe wachezaji wakubwa wa baadaye, tuweze kucheza ligi la ndani na la nje. Nawaambia wadau wa soka waje watazame vipaji katika kituo cha Chief Sports Center na waweze kutupatia vifaa kama bips, mipira, koni na kadhalika.
Kocha mkuu wa timu hiyo Benjamin Ayub mwenye leseni ya FIFA ngazi ya grassroots amesema ameona vipaji vingi miongoni mwa vijana hao ambavyo vinahitaji kuendelezwa ili kufikia viwango vya kimataifa.
Vijana wetu wanatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kuna wanaotoka katika mazingira magumu lakini wana talents, wana vipaji. Kuna ambao hawamudu hata kununua vifaa vya kimichezo kama viatu. Kwa hiyo sometime viongozi inabidi tuwasaidie. Ukiangalia hapa nyuma yangu wapo vijana mbalimbali ambao kiukweli kwa Singida wana vipaji vingi. Na sio hawa tu, tunatamani kuaccommodate vijana wengi sana, lakini kwa uwezo wetu bado hatuna vifaa, zile facilities za kimichezo ambazo ni bora kiasi kwamba tukaweza kuaccommodate vijana takribani 40 na kuendelea. Kwa hiyo tuna vipaji vingi na mtaani bado kuna vipaji vingi. Singida ina vipaji vingi, lakini mazingira ambayo tunayatumia kuandaa vijana sometimes yanatubana. Kwa tunaomba wadau wa kimichezo ambao wanaguswa na masuala haya ya kimichezo. Wapo wadau wengi sana ambao wanaweza wakatushika mkono kuhakikisha hivi vipaji vinafika mahala sahihi.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa kituo hicho Fuadi Kasim Watuta maarufu kama Chief amesema licha ya mafanikio yanayoonekana bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vifaa vya michezo.
Kwa sababu mpira unahitaji rasilimali fedha, mpira unahitaji rasilimali watu, lakini mpira pia unahitaji muda zaidi katika kuandaa mchakato wa kuwa na kituo bora zaidi. Na nimepata kuexperience hii hali baada ya kukiandaa hichi kituo na hawa vijana. Kwa kweli kwanza nimshukuru sana kocha, kwa maana mwalimu ambaye tupo naye kwa hivi sasa ametusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kituo chetu kinakuwa vyema. Lakini kwa asilimia kubwa timu tunajiendesha sisi wenyewe. Kuna wakati tunapata ligi kubwa ambazo tunatakiwa tuchangie, inatulazimu tuwachangishe wachezaji wetu kutoka kwenye mifuko yao, ingawaje sio kitu tamanio. Lakini pia wachezaji hawa hawa kutoka humu wamekuwa wakisaidiana wao kwa wao, mchezaji mwenzao akikosa viatu wanajipanga wanamnunulia, akikosa jezi na kadhalika.
Kituo cha michezo cha Chief Football Center kilianzishwa mwaka 2021 na hadi sasa kimefikisha miaka 4 kikiwa kinawaendeleza zaidi ya vijana 40 wenye malengo ya kucheza soka la kulipwa.
Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Chivihi Media.